Tunaweza tukasema mwaka jana, kwa sababu leo pia ni tarehe 2 Januari 2024. Sasa siku ile ilikuwa ni siku ya birthday ya msanii Marioo Totobadi, CEO wa Bad Nation. Lakini pia siku hiyo ilisindikizwa na performance ya kibabe ya Marioo pamoja na wasanii wenzake ambao pia walijitokeza kumsupport na kumshika mkono katika kile ambacho anakifanya ye mwenyewe. Lakini tunakumbuka pia kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya mkesha wa mwaka mpya, so mambo yalikuwa ni mengi sana, na show ile ya Marioo ilifanyika pale Warehouse jijini Dar es Salaam. Wakati show inaendelea pale, ilipofika zamu ya Nandy, Nandy aliperform, lakini alipata ajali ya kuteleza pale jukwaani na kuanguka pamoja na kupoteza fahamu. Sasa maswali kwa mashabiki yalikuwa mengi kweli kweli, nini hasa ambacho kimepelekea Nandy kuanguka kwa stage, lakini pia afya ya Nandy ikoje, nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada Nandy mara baada ya kupata ile mushkel baada ya kuanguka pale stejini na show yake ikasitishwa pale, na kilichoendelea ni performance za wasanii wengine. So maswali yalikuwa ni mengi. By the way, Nandy mpaka this time yuko sawa, anaendelea vizuri na mwaka mpya ameupokea vizuri akiwa na afya tele. Na hapo jana alituma taarifa au salamu za heri ya mwaka mpya kwenda kwa mashabiki zake ambao pia walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba like yo African Princess yanaendeleaje, nini ambacho kinaendelea. Kupitia ukurasa wa Instagram, Nandy alikuja na kuandika ujumbe ufuatao. Aliandika kwamba nimepokea salamu nyingi sana za pole, nashukuru kwa upendo wenu, japo maswali yamekuwa ni mengi, niwatoe wasiwasi. Jana ilikuwa siku nzuri sana na mbaya kiasi kutokana na mchoko wa majukumu ya kazi. Nilikosa nguvu ya kuendelea na show. Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nawatakia heri ya mwaka mpya na mafanikio mema kwa kila mtu. Hicho ndicho ambacho amekiandika African Princess mwanadada Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kupokea pole nyingi kufuatia ile ajali ambayo aliipata ya kuanguka stejini wakati ana perform katika usiku wa Marioo pale Warehouse jijini Dar. Sasa utakumbuka pia Nandy katika mfululizo wa show hizi za mwisho wa mwaka amekuwa busy sana. Yaani naweza nikasema schedule yake ilikuwa ni ndefu, lakini pia ilikuwa na mfululizo wa show mbalimbali. Kwa hiyo kukosa nguvu, mwili wake kuishiwa nguvu na vitu vingine. Ukifuatia pia Nandy ni mwanamama ambaye ananyonyesha mtoto wake, mtoto wake ambaye bado ni mdogo, ana mwaka na miezi kadhaa. Kwa hiyo kama mama, kama mwanamke, lakini pia kama tu binadamu ambaye amekuwa busy na majukumu kwa muda mrefu pasipo kupata muda wa kutosha kupumzika, swala kama hili la kuishiwa nguvu na kuanguka linaweza likamkuta mtu yoyote. So hakuna sababu nyingine yoyote ambayo imepelekea Nandy kuanguka stejini zaidi ni yeye mwenyewe kukosa nguvu, mwili wake kuishiwa nguvu kufuatia na ubize. Nandy aliperform Dubai. Nandy huyo huyo baada ya kufika Tanzania alienda kuperform nje ya Dar, lakini pia siku hiyo hiyo alitoka Lindi na kurejea pia Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha show ya Marioo Totobadi. So that's why alishiwa nguvu, alipoteza nguvu na kupata ajali ya kuanguka stejini. So hicho ndicho ambacho kinaendelea kufuatia Nandy, na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea yeye kupata ajali na kupoteza fahamu pale wakati ana perform. Hizi ni updates entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.